Karibu ndugu mwanafunzi katika mada yetu ambayo inaitwa uzalishaji wa vipando, na leo tutakufundisha njia ya ubebeshaji. Hii njia inatumika hasa katika mimea jamii ya michungwa, kwa mfano malimao, na ndimu pamoja na machenza na kadhalika. Kwa hiyo nitakuwa nakupitisha taratibu ili uweze kufahamu kwa kina kuhusu katika mada hii na jinsi ya uwezaji wa kufanya hilo zoezi. Hapa mbele yako tuna vifaa vifuatavyo. Nina mche ambao tunaita mche mama, kwa kitaalamu unaitwa root stock, na pia tuna tawi ambalo litatoa kikonyo ambao tutakitumia kwa ajili ya kufanyia hiyo shughuli. Hapa ninaseketua kwa ajili ya kupogolea au kukatia pingili mbalimbali. Pia nina kisu na futi kamba au mita kamba pamoja na tape za kufungia. Hatua ya kwanza nitakayoifanya, kwanza nitapima sentimita 25 mpaka 30 mche wangu mama ambao nakuja kufanyia kazi. Baada ya kupima nitaweka alama. Hatua ya pili itakuwa ni kutengeneza. Kuna njia mbili kuu za kuweza kufanya budding au ubebeshaji wa michungwa. Njia ya kwanza unachukua T ambayo imesimama. Hii inatumika wakati wa kiangazi. Lakini njia ya pili ni wanasema T ambayo imegeuzwa, inverted T. Hii tunafanya wakati ule ambao kunakuwa na mvua nyingi sana. Kwa leo nitakuonyesha njia moja ya kwanza ambayo inaitwa T iliyosimama. Kwa hiyo baada ya kupata urefu wangu wa kufanyia ubebeshaji ambao ni sentimita 25 mpaka 30, jambo la kwanza nitaweka alama kama ifuatavyo. Naweka alama juu, kisha nitachora mstari ambao utaniwezesha kufanyika na umbo la T. Hatua ya tatu, nitatumia kisu kwa ajili ya kuweka kutengeneza kidogo sehemu ambayo nitakuwa nachomeka iko kikonyezo au kinaitwa kijicho. Tumeshapata alama yetu. Hatua inayofuata ni kwenda kuchukua kikonyo au tunakiita kichomozo au kijicho. Sifa ya kijicho, tunachukua ule mche au mmea ambao kwanza una afya, lakini pia kichomozo chako kisiwe na umbo la bapa, kiwe na duara. Kwa hiyo tunatafuta kichomozo, tunageuza ile tawi lako, kisha tunakata sentimita 1 kutoka kwenye kijicho kuelekea chini. Tumeshapata kijicho chetu, lakini lazima wakati tunatengeneza na tunabadi au tunaweka iko kijicho katika kuchomeka kwenye mche mama, lazima kijicho kiangalie juu. Kwa hiyo hatua ya tano tunakuja kupachika kijicho kwenye mkato wetu wa T. Baada ya kukipachika, tunachukua utepe unaoonyesha hapa, tunafunga kile kijicho ambacho tumekichomeka kwenye alama ya T. Lakini wakati huo huo tunakiacha kile kijicho huru ili kisiweze kubanwa na kikashindwa kuota. Hapa ninafunga kile kikonyo changu au kichomozo huku nikikiachia huru kwa ajili ya uotaji. Mche wetu umeshakuwa tayari na umeshafanyiwa ubebeshaji. Sasa huu mche unatakiwa ukae katika matunzo yaliyo bora ili kichomozo kiweze kushika vizuri. Na baada ya wiki mbili kutoka siku ambayo nimefanyia ubebeshaji, nitakuja kufungua kidogo na kuangalia rangi ya kichomozo. Kama rangi yake bado iko kijani, ina maana kichomozo kimeshika vizuri. Kama kimekauka, ina maana unatakiwa ufanyie urudiaji wa hiki kitendo. Nashukuru sana ndugu mwanafunzi kwa kunisikiliza. Natumai kwamba umefurahia somo letu la ubebeshaji wa miche ya michungwa ambayo tunaita ubebeshaji wa vijicho au kichomozo. Asanteni sana na karibuni tena.